Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Na leo bwana, tumekutana na moja kati ya vijana ambao wamekutana na mkasa mzito sana. Unafahamu nature ya wanawake, kwa nini wanawake wamekuwa wakililiwa na kulaumiwa siku zote? Utanielewa leo mara baada ya dhulma kubwa ya moja kati ya wanawake ambao alikutana nao ndugu yangu hapa. Mimi nisizongee zaidi, hata tuhadisia mwenyewe ni kipi kimemkuta, lakini usisahau kusubscribe na kutana on notification, maana Hatua TV with you everywhere. Kaka, mambo vipi?
Fresh brother, kama kawa.
Omba kwema?
Kwema, ise mshukuru Mungu sisi wazima ise.
Harakati zinaendaje?
Kama kawa kabisa.
Mbona kinyonge bosi wangu, umepoa sana vipi?
Kawaida tu brother, mawazo mengi. Unajua katika maisha kila mtu anawaza, hayupo mtu ambaye hawazi. Unaamka unawaza ili unaona katika maisha brother lazima uwaze.
Lakini wanasema mawazo ni mabaya sana bwana, yanaua vijana wengi mno. Wewe uogopi?
Hapana. Unapokuwa mawazo utakuwa control kichwa chako. Unaona? Kuna wengine wanakuwa na mawazo mpaka mawazo yanapitiliza, wanakuwa machizi. Kwa hiyo haitakiwi kuwaza sana. Unawaza kidogo tu na pia kazi zako fresh, maisha naenda. Sio kwamba uwaze paka ulale, paka ulale, paka si ufanyaje. Hapo ndo unaenda kupotea. Piga kazi huko nawaza. Mtu hawezi kujua huyu jamaa anawaza nini. Lakini unajua wewe kichwani chako unawaza nini. Maisha yaende vipi. Yeah.
Blaza, kwa majina unaitwa nani? Kwa faida ya mtazamaji wangu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Thomas. Yeah.
Thomas, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa Mwanza. Mwanza pale Igoma. Yeah.
Kwa umezaliwa, umekulia Mwanza na umesoma Mwanza?
Hapana. Mimi nikozaliwa mkoa wa Simiyu Bariadi. Mama amezaliwa hapo, ndo nimejua Mwanza. Yeah, 2007.
Ukiwa kidato cha ngapi au darasa la ngapi?
Aisee pale nilikuwa, yani tuseme Bariadi kule nilikuwa kama la tatu hivi. Yeah, ndo nikamia Mwanza. Nikamia Mwanza pale nikaanza shule, nikaanza la saba pale, sikutaka kuendelea. Unaona? Maisha yakawa sasa nikiomba hela ya shule pale nilikuwa naishi na bibi yangu. Unaona? Kwa sababu mimi wazazi wangu waliachana bado niko mdogo sana, mdogo sana yani. Unaona? Na mimi nikaamua kuja hapa Njegecheni nipate na mimi life langu. Mama moja akanitafuta, akanifanyia biashara, nikaanza kuuza nguo mnadani pale, nimeuza, uza, nimeuza, nikachoka kuuza. Nikahamia Geita, nimehamia Geita kwa Mshua, nimekaa pale kwa Mshua, nimekaa, nikasema nitamtegemea lini mpaka Mshua, ngoja mimi na mimi niangalie life langu. Nikaenda mgodini. Nimetoka mgodini pale, nimeenda mgodini nikafanya kazi, nimepiga, nimechimba sana blaza hapa, yani kila kazi blaza naijua. Hayupo mtu ambaye kunidanganya eti oh si wewe twende kufanya kazi gani. Hayupo mtu kunidanganya blaza, kila kazi nimefanya mimi, hamna mtu kunidanganya bro yani.
Mgodini ulikuwa unajishughulisha na nini?
Uchimbaji. Yeah.
Na ni madini gani mlikuwa mnachimba?
Dhahabu bro. Yeah, dhahabu.
Wanasema kuna mambo mengi sana ya kishirikina migodini. Vipi, mlikumbana nayo au ni story tu tunaambiwa huko?
Blaza mle ni changamoto blaza. Naweza nikaongea lakini hivi vile kuna wengine nasema labda ni uongo kama vile ni ukweli, lakini ni changamoto bro. Mimi sikupitia katika kwa waganga hapa, nilienda mimi mwenyewe kama mimi. Unaona kuna wengine wanaenda paka paka kupigwa nini chale, hapana. Mimi sikuwa hivyo, nilienda mazima, nilikuwa naingia napiga kazi, tunapiga usiku pale, tunaibuka na tukawa tunapata pata kiasi cha pesa, maisha yanaenda. Nikapata hela zangu kidogo kiasi, nikarudi. Karudi kwa Mshua, nimerudi kwa Mshua pale, nikachukua chumba pale kwa Mshua, nikakaa nakaa pale nyumbani, nikanunua vitu vyangu safi, nilikuwa naishi pale. Lakini baza moja pale mtoto wa Dar es Salaam aitwa Hamisi kanichukua dogo, mimi nakuwa unaweza kazi, twenzetu da. Unaona brother alikuwa na gereji Dar es Salaam. Nipiga naye gereji pale, nipiga dogo mpaka tukafungua kaoshi. Kaoshi yenyewe kwa Tabata. Tumefanya kazi gereji, tukafungua kaoshi mpaka sasa hivi brother unavyoniona hivi. Napiga ugereji, nafanya service, naosha magari, nasafisha kila kitu nasafisha mimi. Wewe hata ukiniita nitakao twende ukanioshee vioo vya naenda. Sibagui kazi bro, maisha popote brother, sio kuchagua.
Hongera sana, na ni vijana wachache sana ambao katika age yako wanalalamika maisha magumu, lakini unapiga kazi aina yoyote. Hongera sana kwa hilo.
Asante blaza. Kijana anaosema maisha magumu, huyo ni mtoto wa mama. Umeona, mtoto wa mama. Utakuwa upambane, mwanaume utakuwa upambane. Kwa kudeka ni mwanamke, mwanamke hata miaka 30 yuko kwao, huyo ni yuko kwao. Lakini yeye mvulana yani very sana, ukipita miaka 16 tunaanza maisha yako. Kama bado unasoma fresh, lakini ukishamaliza shule, ukishamaliza shule, tafuta life, usitegemee za baba. Mpaka lini? Baba ni za baba, na yeye ametafuta kwa jasho lake, na yeye tafuta jasho lake na watoto wake wamiliki. Ndio hivyo.
Turudi kwenye story ambayo ulinipa nyuma kamera kidogo, kwamba kuna moja kati ya wanawake ambao ulikutana nao ukiwa ofisini alikufanyia jambo ambalo huwezi kulisahau. Kwanza niseme pole, alafu ningependa ushare pia na mtazamaji wangu ilikuwaje, huyo mwanamke ulikutana naye vipi, ni nani, ili pia tufahamu ni kipi ambacho alikufanyia.
Na hapo blaza, kwanza nakushukuru sana kwa sababu ule dada changamoto sana. Madada hawa kuna tapeli sana. Unapoenda kwenye ofisi ya mtu unatakiwa uende na vielezo, taarifa bana, huyu dada alikuja kama bana dogo, naomba unifulie kazi zangu hizi hapa. Alikuwa na mazulia kama 12
Ni mazulia ya ndani ya.
ya ndani ya ndani 12. Amekuja na gari yake hapa akanishushia, nikamfulia. Blaza ni sikulala blaza, niliamka saa 10 nyumbani kwangu. Kwa nikamfanyia kazi huyo sister, nikafanyaje nipate ile hela mapema. Saa 10 nikaamka kuja kufanya kazi usiku blaza, usiku hapo. Naamka usiku kaja nikafanya kazi, labda nimfulia mazulia asubuhi nimeanika, akaja kuiangalia kwa safi. Kesho yake yanakauka siku ngapi? Anambia siku 2. Hamna shida, nitakuja kesho. Amekuja akuta amekauka. Sasa ile ukauka, naambia sasa kijana hapa. Kwa sababu yeye dada namuamini. Na kijana hapa sasa, koja mimi nimpelekee mwenyewe na mimi akafanyaje akanilipe. Anaponilipa mimi nakuletea ya kwako
Hapo ya kwako itakiwa kupatia shilingi ngapi?
60,000. Yeah. Ya 60,000. Ambia sawa sister, wewe bebu ni uende. Sister akabeba yote alivyobeba. Akampigia simu, sister vipi kuhusu hela yangu? Ah, dogo koja sasa hivi bado mwenyewe hajaja. Sawa, saa ngapi mda? Saa ngapi mda? Asubuhi dada vipi? Nilichelewa hapo, si nini nini? Nikamwambia poa sister, ama noma, mimi nakuamini utaniletea hela yangu. Sawa na sawa. Hivyo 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 blaza, paka leo blaza. Nakumbuka leo mazulia nimeyafua tarehe 5 mwezi wa kwanza. Unaona, tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka huu. Unaona? Paka leo blaza, usiamini sijapata hata hela kidogo. Kwa sababu hivi hata aniletee hapa kadhaa hamna. Yani blaza ni niliyumba sana blaza siku hiyo. Yani kwanza sikufanya la kazi kwa amani. Sababu nilikuwa najua nafanya kazi hapa na katwa hela ndefu sana. Sina hela yani hapa yote inaishia ofisini. Sababu wenyewe walijua mimi nimekula, ofisi yenyewe haiwezi kukuelewa.
Okay.
Yeah.
Kidogo hapo labda tueleweshe. Kwanza pole, utaratibu wa ofisi upoje mpaka wewe uanze kufanya kazi na kukatwa tena? Kwamba kila kazi unayoipata lazima uiandikie ofisini au inakuwaje?
Hapa blaza, hapa tunalipwa kwa asilimia. Unapofanya kazi bidii yako, unapofanya kazi, unapokuwa unafanya service au unaosha magari, pale inakuwa kuna manager pale anakuwa anaandika. Kwa hiyo unavyoandika mwisho wa mwezi zinajumlishwa zile hela. Unaona, mwisho wa mwezi unakatwa ya kwako kadhaa, weka hela 200,000 ya kwako, 300,000 ya kwako inatosha. Nashukuru Mungu kwa sababu sio kwamba unaanza tena unatoka hapa, hii ni ndogo, kwa hiyo nikakwapue sehemu hiyo blaza haitakiwi. Rizika na hela yoyote ambayo unayopata, hata ikiwa 100 rizika nayo, suka ibe. Ndio.
Kwa ilifikia hatua ina maana ofisini wakawa wanahitaji kile kiasi cha 60,000 ambacho ulikiandikia.
Yeah, ilikuwa inahitajika hiyo mwisho wa mwezi ilihitajika hiyo hela. Mimi nikamwambia bana, yule dada akanidhulumu hela, ofisi haikuamini. Nikafanya nikajorongwa pale kadhaa 60,000 hiyo, wakanikata, nikapewa hii nyingine ambayo ikabaki, maisha naenda. Lakini niliumia sana blaza, ni basi kama alijua nilimwaga machozi dada, alipokuwa hata laaniwe tu yani dada, naamini yani. Yeah.
Da, pole sana bro. Na vipi hukufahamu huyo dada ni nani? Maana ulisema alishakuwa mteja wako kidogo, hukuwahi kumfahamu jina lake au ndio ulikuwa unamjua tu kwa aina ya gari alikuwa anakuja nao kumsafishia mara kwa mara?
Yule dada yule simfahamu kwa jina, lakini kwa uhalisia namjua alivyo, mweusi, mwembamba, mrefu, ananoa nyeusi. Kazi yake ni kusafisha kwenye majumba. Huu mradi unaweza kumpigia simu, wewe dada, nahitaji unifanyie usafi ndani kwangu, nipulizie dawa safi. Unaona? Kwa hiyo ile kazi yake. Wewe unaweza kumwambia, dada, mimi bana makapili yangu kadhaa 10 na kitu nataka yafuliwe. Sasa anapopeleka kumbe anaenda wenzao kualiza.
Ni kama yeye anachukua deal kwa majumbani alafu anapeleka, kwa mfano hivi amekuja car wash ukamsafishia, alafu na yeye anaenda kulipwa chake.
Ya, sasa anavyolipa na sau mwenzake kumpelekea mimi kidhaa nimemfanyia kazi nitakuwa nimpe kiasi gani ya kwake na yale ya kwake shilingi ngapi. Kwa hiyo inawezekana sio mimi tu, anawafanyia wengi. Sababu unavyoanza kumfanyia mtu mmoja hivyo, najua ni sehemu nyingi unafanya. Yeah.
Vipi ulibahatika labda kufahamu jina la kampuni yake?
Blaza hapo yani sikumbuki, yani sikujua, lakini kuna chata nyuma vifaa zake vyote vile, lakini sikusoma vizuri. Kwa sababu alikuwa anakuja hapa anapaki anaenda, anachukua anapaki anaenda, sikujua jina lake la kampuni. Lakini nikimwona namjua, hata picha yake nayo. Kwa hiyo nikimwona tu hivi ya udada ndo alinitapeli sawa, mpaka rabi yake nayo. Yaani yeye akae kabisa akijua mimi sehemu yote nitapomuona, mimi namkamata rabi yake nayo. Langu atanipa.
Wanawake bana, sidhani kama ni kitu sahihi sana kutumia nguvu ya mtu kijana ambaye anajituma na anafanya kazi kwa kutumia nguvu kubwa sana, afu unaondoka na fedha yake. Na mbaya zaidi si kwamba labda ni ya kwako nyumbani tu, na wewe umeshapewa pesa kwa ajili ya kuyasafisha. Sidhani kama ni kitu sahihi sana, inabidi tubadilike mno. Ndugu yangu, popote utakapomuona ama mtu mwenye tabia kama za huyu dada, una kipi cha kumwambia?
Mimi nawaambia dada zetu kwenye tabia hizo waache kabisa yani. Kuna wengine hawaibiwagi, kuna wengine watapeliwi. Unaweza ukamtapeli mtu kumbe anajua vitu vingi. Ukafanya unavyojua wewe huko akapata kitu kimadhara huko, ukakumbuka kijana nimemfanyia kazi lakini sikumlipa. Unajua brother, Mungu naye anajua, Mungu naye ana makusudi. Anaweza ukamdhulumu mtu na yeye ukafanywa kitu kizito tofauti na wewe ukakipata, au ukapata ajali. Kumbe kitu kidogo tu umemdhulumu kijana wa watu, anafanya kazi zake jasho lake. Najua brother, jasho la mwanaume aliliwi. Aliliwi, jasho la mtu aliliwi yani.
Hasa anayefanya kazi kwa halali kabisa.
Kwa halali haibiwi brother. Unaweza ukafanya ukatia tia kusema hapa sasa hela yangu naipata, kumbe anakudhulumu, kumbe ajidhulumu mwenyewe. Mungu naye anaweza kukurudishia bana, umedhulumiwa, fanya njia hii, anakurudishia zaidi ya hiyo. Yeah.
Da, pole sana, umeshadhulumiwa. Maisha yalikuwaje sasa? Hukukata tamaa kwenye kufanya kazi au ulichukua mfumo gani wa maisha sasa? Tayari umeshadhulumiwa na huku una deni la ofisi unatakiwa kulilipa. Maisha yalikuwaje ndugu yangu?
Kwa kweli brother, usikate tamaa. Unapokata tamaa na Mungu anajua kijana amekata tamaa na yeye anakuachanisha. Kwa hiyo utakuwa usikate tamaa, utakuwa unyoke njia hiyo hiyo. Basi kwa nidhulumu sawa, mambo yataenda sawa. Nilikuwa nakopa ofisini hela ya kula, na kwa sababu hapo naruhusiwa kukopa hela ya kula 30, 50 unakopa, maisha yanaenda. Mpaka leo hii niko fresh tu. Yeah, mpaka maisha yanaenda. Yeah.
Na bosi wako ambaye ni kaka unasema mwenye hiyo car wash, mmefahamiana naye tangu ukiwa Mwanza umesema eh?
Yeah, blaza yani kwanzia amenifahamu blaza, alinikubali sana, yuko bado yuko nyumbani kwao. Alikuwa na gereji yake pale Sengerema pale. Akanikubali sana blaza, dogo tulikuwa tufanye kazi yote poa wenzetu. Blaza akanichukua gari zangu Dar es Salaam, akaanza kunisha mimi nilikuwa ni fundi gereji, service nini. Sasa ile nikamwambia blaza, kazi moja ya nini, tufungue na kaushi hapa inafaa. Poa, blaza akanielewa nini, tukafungua kaoshi mpaka sasa hivi hapa kaoshi inapiga safi, inaitwa Tabasamu. Iko Tabata hapa. Ndio tunapambana mdogo mdogo, maisha yanaenda. Kweli blaza amenikuza mpaka sasa hivi niko fresh yani. Na hamna mtu akunidanganya maisha, si blaza ashanifundisha maisha sana. Na mimi nampa big up sana blaza, awe na moyo huo huo yani. Yeah.
Tabasamu ni mtu wa namna gani kwako na kwa vijana wengine? Yeye kama yeye, ukiambiwa upewe nafasi ya kumzungumzia bosi wako, ni mtu wa namna gani?
Na sijakuelewa hapo.
Ni mtu wa namna gani? Yani ukipata nafasi ya kumwambia chochote bosi wako ambaye unasema ni kaka ambaye mmekuwa naye kwa muda mrefu mpaka saizi, ni mtu wa namna gani kwako? Ukiambiwa mzungumzie bosi wako, au una kipi cha kumwambia?
Kwa sababu maisha kwa yule brother namshukuru sana. Najua yeye ndo aliyenikuza mpaka sasa hivi niko hapa, kanikuza na tunaendelea kufanya naye kazi. Najua brother, katika kazi ni kuaminiana. Ukiwa mwaminifu na boss mwenyewe anasema wewe mwaminifu safi. Lakini ukiwa mara huku mara huku mara huku, boss hakuelewa kidogo. Hata mimi pia ningekuwa huku mara huku mara huku nisingekuwa, yani brother singenielewa, lakini brother mwenyewe muelewa sana yani.
Single.
Ya ni Msukuma.
Msukuma pia.
Msukuma pia.
Kwa Mangosha mmebebana ni.
Tumebeba na brother, najua brother anatukubali sana wadogo zake. Na mimi nahitaji iwe hivyo, yani atubebe sana yani. Najua kitu atunisha hatuna kazi, kuna kazi kama mimi najua gereji, fanya nini service fresh. Yani maisha brother mimi na yani maisha mimi najua yote yani, hamna mtu akunidanganya, si twende kafanye kazi gani, nilipe kadhaa. Najua.
Kwa asilimia kubwa ni kwamba you are doing each and everything, unafanya kila kazi ambayo itajitokeza mbele yako.
Brother mimi sibagui kazi bro. Wewe niambie twende tukajenge, wewe twende tukafanye kazi gani, nipe utingi. Yani brother kazi zote mimi nafanya yani. Sibagui kazi. Unajua ukibagua kazi kuna siku utakoswa kazi. Unapokosa kazi lengo linaingia la kuiba. Sasa brother uibe utabaki na dunia hii. Na unamjua mama sasa hivi alivyo, yani ni mtata. Kwa hiyo hawezi kukubaliana na wewe uibe alafu raia wanakuona, lazima brother upigwe chepe. Lazima upigwe chepe chapu.
Na tumalize kwa hili, kumekuwa na wimbi kubwa sana la uadimu wa kazi, kazi hazipatikani, si rahisi kupata kazi, vijana wengi wanaumia. Una kipi cha kumwambia kijana mwenzio ambaye hana kazi na analia maisha magumu saizi nyumbani?
Hapo na washauri vijana wenzangu ambao wako nyumbani, msielewe na wazazi. Mimi nawashauri na wazazi wenyewe, mtoto akishafika umri wa asome shule, shule amemaliza, mwambie tu kijana naye tafuta ajira. Tafuta ajira yako, nenda pale kafyatue tafari, kajenge maisha. So mimi tu kila kitu baba nahitaji hela kadhaa, baba anatoa. Baba anahitaji hela kadhaa, baba anatoa. Kwa yule pale mtoto ndo amtengenezea maisha. Mwanangu anatakiwa akae nyumbani. Unataka mtoto wako unamfunua akili, katafute na life lako. Baba nipe kadhaa, sina hela. Kwa hiyo mtoto lazima awe na akili, mimi katafuta life langu. Kwa hiyo mtoto anapoenda kutafuta life na anakuwa na akili. Hapa nikifanya hivi nitapata 2000. Nikipata hii kazi nitapata shilingi 500. Hiyo 500 naweza nikafanya kazi yangu hapa ya hata nikanunua hata ndala nini, maisha naenda. Unaona? Sio kwamba shikamo baba unakula, shikamo mama unakula. Tegemea na wewe hela zako, na wewe ujitafuta life lako, usitegemee wazee nyumbani. Yeah.
Na mwisho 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 kabisa, tumeagizwa upendo na msamaha. Vipi yule dada aliyekudhulumu kama atakuja leo na akakuomba msamaha akakuletea pesa yako, upo tayari kumsamehe?
Mimi blaza yule namsamehe sana kwa sababu ameniletea pesa, namsamehe. Sababu naambiwa mtu anaokosea msamehe. Unaona, mimi ndo ni mara ya kwanza kanzuru mara ya kwanza. Labda ukasema amenzuru mara si mara ya kwanza, mara ya pili, hapana, ni mara ya kwanza. Mimi sikujua kama labda tabia hivyo au kasafiri au kaenda wapi. Unajua mambo mjini mengi. Naweza nikasema mtu kanidhulumu, kumbe safari yake hata hayupo, au unasema kakudhulumu hayupo.
Sema kosa lake naye, kwa nini akublock kwenye simu?
Hapo sasa baza ndio changamoto. Yani nitumia njia nyingi sana kumpigia, nikiingia mtandaoni ananiblock, anani.